Hata kama hana nini, lazima tumpeleke huko. Na mimi ni kwa wale wabunge ambao waliongoza mambo ya basari, yeye ndiye aliongoza. Hata mimi ile formula ambayo nilitumia kupatiana basari ilitoka hapo kwa huyo Mheshimiwa Kalasinga. Ndio ukienda huko Mumias sisi wanaimba tu vile za sasa muendelee hivyo hivyo hivyo. Na mimi sisi kama wabunge, sasa sisi ndio sauti yenu. Tumekuwa hapa, tuko na chairman wetu Mheshimiwa Luke, tulisimama na yeye. Hata nilikuwa nimeambia serikali kama hawatashika yeye, wata release yeye. Nilikuwa nataka niende nitoe nguo nitembee uchi hapo kwa hiyo nilikuwa nimetoa wale wa mitandao mliona, si ndio? Lakini tunasema hiyo ni asante, nashukuru Mungu atumemrudisha hapo hapa. Na watu wanaendelea kufanyia watu, na tumeleta kwa chairman wetu wa bunge wa Western yote nzima. Lakini tuko na jambo hapa. Jambo ambayo tuko nayo hapa, tuko na serikali ambayo ilikuwa inaitwa Hustler. Na hii serikali ya Hustler watu wengi sana waliwapigia kura wakijua ya kwamba hii serikali itatetea mtu wa chini. Lakini sasa venye mambo inaenda, mtu wa chini sasa amesaulika, ni mtu wa juu. Na hiyo sasa, kwa sababu unaangalia tangu hata sisi wabunge tukiwa hapa, naona hata huyu mheshimiwa wenu huyu ako na aspiration kubwa sana, lakini kufikia leo tunabaki na siku 9 peke yake to the new financial year. Lakini kufikia leo tunadai pesa huko kwa national government almost 80 million ambazo hazijafika hapa, 98 million hazijafika hapa, na tunabaki sasa hii pesa tunajiuliza, wanaokota ushuru usiku na mchana, hii pesa wanapeleka wapi? Na hii pesa ya CDF si ati ni pesa ya mtu, ni pesa ya wananchi, ni pesa yetu. Sio lazima niende nilale huko watu kwa State House ndio nipatiwe pesa. Hapana, hapana, hapana. Si ndio? Sio ndio tunasema hata kabla waseme wanataka kuleta ile bill ambayo wanataka kuleta, walete hiyo mambo ya pesa ili watoto wetu wapate basari, barabara tuendelee kujenga, na pia miundo misingi tuendelee kutengeneza katika mashule zetu. Hiyo ndio principle number 1. Na pia principle number 2, huwezi kuwa kwamba unataka kupunish Kenyans and just because they voted for you. They voted for you in a good faith and you must also deliberate the same. Uwapatie, sio kwamba unafika mahali.